Ya soka. Ni furaha na shangwe na nderemo baada ya kuwasili katika hivi viwanja vya Benjamin William Mkapa. Tripoli wanaonekana kama hawana shaka hivi kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, lakini kumbuka ya kwamba mnyama Simba Lunyasi amejipanga kindakindaki kuhakikisha kwamba hapo kesho ana uhakika wa kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Nikikukumbusha kwamba historia ilishawahi kuandikwa katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa, mnyama Simba Lunyasi akifanya makubwa sana kupitia uwanja huu huu. Kumbuka ya kwamba aliweza kupindua matokeo dhidi ya Nkana Red Devils. Kumbuka kwamba mnyama Simba aliweza pia kufuzu katika hatua ya robo fainali dhidi ya Horoya katika uwanja huu kwa jumla ya mabao 7-0. Lakini pia vile vile ukumbuke kwamba huu ndio uwanja ambao Simba anatumia kuhakikisha kwamba anafanya kile anachokitaka kuelekea katika tournament za kimataifa, ikiwa ni kombe la klabu bingwa barani Afrika ama shirikisho. Kumbuka ya kwamba ziko vita nyingi ambazo zilishawahi kuja na kupigwa katika uwanja huu, lakini mnyama Simba aliweza kuibuka na ushindi. Je, tutarajie kitu cha namna gani haswa kuelekea katika mchezo hapo kesho? Mimi yangu ni macho na tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha ndani ya dakika 90 zitakazokuwa zikijiri katika dimba la Benjamin William Mkapa. Dakika 90 ndizo zitakazokwenda kuamua ni Simba mnyama kwenda katika kombe la shirikisho au timu gani?
لا لا، يديك يديك يديك، ما تمشيش.
لا خليتهم، خليتهم ليبر.
يديك، شد يديك انت وياه. لا لا، شاديش، مش شادين ايديه، ما كنتش
لا خليتهم ليبر، خليتهم ليبر.
ليبر انت.
هاي ليبر.
لازم يلحقوا فيها صح، يلحقوا فيها صح.
لا لا، أعطيتهم ليبر يا سابع، أعطيتهم ليبر.
يلا يلا
يلا يلا، ما
راس ما يهوى.
لا لا يلا.
Wataelewa tu kesho. Leo aje. Jua yalla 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 yalla.
Hivi ndivyo ambavyo wanajaribu
Ili waone.
Naam, ni kikosi cha Al Ahli Tripoli ambapo kimekwisha kuwasili katika dimba la Benjamin William Mkapa, chenyewe kikiwa kimejipanga dhahiri kabisa kwenda kuumana na mnyama Simba Lunyasi kunako kesho katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbukwe huu ni mkondo wa pili wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mkondo wa kwanza wekundu wa Msimbazi Simba walienda kukipiga katika ardhi ya nchini Libya na wakaweza kutoka sare tasa ya bila kufungana. Mkondo wa pili utakuwepo nini hasa ambacho kitakachoenda kurejea ama kitakachokwenda kutokea kunako dakika 90 za mchezo? Hapo nayemuona yuko striker tegemezi wa klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli ambao wanamtegemea kwa namna moja ama nyingine, si mwingine huyu hapo ni Mabululu kutokea pale katika taifa lile la Angola. Ikumbukwe kwamba wekundu wa Msimbazi Simba nao pia walihitaji saini na kandarasi ya mchezaji huyo, lakini haikuwa ndivyo sivyo kama ilivyokuwa ikitarajiwa kwa miamba hii ya soka. Ni furaha na shangwe na nderemo baada ya kuwasili katika hivi viwanja vya Benjamin William Mkapa. Tripoli wanaonekana kama hawana shaka hivi kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, lakini kumbuka ya kwamba mnyama Simba Lunyasi amejipanga kindakindaki kuhakikisha kwamba hapo kesho ana uhakika wa kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Nikikumbusha kwamba historia ilishawahi kuandikwa katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa, mnyama Simba Lunyasi akifanya makubwa sana kupitia uwanja huu huu. Kumbuka ya kwamba aliweza kupindua matokeo dhidi ya Nkana Red Devils. Kumbuka kwamba mnyama Simba aliweza pia kufuzu katika hatua ya robo fainali dhidi ya Horoya katika uwanja huu kwa jumla ya mabao 7-0. Lakini pia vile vile ukumbuke kwamba huu ndio uwanja ambao Simba anatumia kuhakikisha kwamba anafanya kile anachokitaka kuelekea katika tournament za kimataifa, ikiwa ni kombe la klabu bingwa barani Afrika ama shirikisho. Kumbuka ya kwamba ziko vita nyingi ambazo zilishawahi kuja na kupigwa katika uwanja huu, lakini mnyama Simba aliweza kuibuka na ushindi. Je, tutarajie kitu cha namna gani haswa kuelekea katika mchezo hapo kesho? Mimi yangu ni macho na tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha ndani ya dakika 90 zitakazokuwa zikijiri katika dimba la Benjamin William Mkapa. Dakika 90 ndizo zitakazokwenda kuamua ni Simba mnyama kwenda katika kombe la shirikisho au timu gani?
بعدين تجينا نصدقوا باش تخش جنبها. لا لا، يديك يديك يديك، ما تمشيش.